Na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, IEBC, imetangaza kuwa usajili wa wapigakura wapya utaendelea kwa muda wa miezi 5 ijayo katika ofisi zote za IEBC na vituo vya huduma kote nchini. Kamishna wa IEBC, Profesa Francis Odhiambo, amebainisha kuwa zoezi la usajili wa watu wengi kwa kijumla ambalo linatamatika Aprili 28 halitaongezewa muda zaidi kutokana na kubanwa na matayarisho ya uchaguzi.
Registration is going to continue at Huduma centers for the next 5 months, and then also at the registration offices of IEBC. So those who will have not been able to register within the stipulated period can still go ahead and register. Questions about whether we can extend the period of ECVR by a few days, but that may be very difficult to achieve because IEBC is working under a very tight schedule as we approach elections 2027. Immediately after this, there are other activities that are already planned. But a number of issues that we have taken home with us. For example, there is a strong feeling that IEBC should involve itself more with voter education at ground level because very many people still do not understand fully what the ECVR process is about.